Watu watano wamethibitishwa kufariki huku wengine wanane wakiokolewa kwenye vifusi vya jengo lililoporomoka katika mtaa wa Tassia eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi. Kadzo Gunga amekuwa akifuatilia tukio hilo katika eneo la mkasa na anaungana nasi hivi sasa. Kadzo, tueleze shughuli za uokozi zimefikia wapi?
Na Mashirima, kando na ulivyosema ya kwamba eti ni watu watano ambao wamethibitishwa kufariki, la hasha. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Nairobi James Muiruri, ametuongelesha kama mwendo wa saa 12 na dakika 15 hivi, na akatuambia kwamba ni watu wanne waliothibitishwa kufariki, watu 29 ndio waliookolewa na watu 30 hawajulikani walipo kufikia sasa. Lakini ni jinsi pengine kiza kimeingia, lakini nyuma yangu ndilo jengo lililoanguka na bado shughuli za uokoaji zinaendelea. Kama mwendo wa saa 11 hivi mama na mwanawe wameokolewa, lakini kwa bahati mbaya mtoto ametoka kama tayari alikuwa keshafariki. Na mama na mwana huyu walipiga ungenze kama mwendo wa saa 8 mchana kabla ya wao kuweza kutolewa katika vifusi vya jengo hili mwendo wa saa 11 jioni. Utakumbuka kwamba jengo hili lilikuwa jengo la ghorofa 6 na ndani lilikuwa na vyumba 46. Chini ilikuwa jengo ambalo watu wanafanyia biashara na juu watu walikuwa wanaishi. Tunaambiwa kwamba ilikuwa mwendo wa saa 11 ambapo jengo lilianza kudidimia na mwendo wa saa 4 mchana ndipo likaporomoka zaidi. Lakini kufikia sasa, Mashirima, bado wengi wanahofiwa kwamba wamezuiliwa katika vifusi vya nyumba hii, na juhudi za kuweza kuwapata zimekuwa zikiendeshwa na kikosi kizima cha KDF ambao wamekita kambi hapa tangu asubuhi, na kufikia sasa bado imechukua muda kabla tumsikie kelele za kuona kwamba pengine kuna mtu ameokolewa ama kitu kama hicho, lakini magari ya wazima moto, ambulansi ziko hapa tayari kuweza kusaidia yeyote ambaye atatoka hapo akiwa mzima. Mashirima.